Hali ya huzuni na majonzi ilitanda wakati wazazi na familia za wanafunzi wanne wa shule ya upili ya wavulana ya Dr. Aggrey waliopoteza maisha yao kwenye ajali ya barabara eneo la Wundanyi walipofika katika hospitali ya rufaa ya Moi ili kutambua miili ya wapendwa wao.
Vunja na kuumiza mioyo za watu wengi. Nikiwakilisha wazazi wenzangu, tuna uzito ndani ya mioyo yetu kwa jambo hili ambalo limetufika kama familia.
Ajali hiyo iliyotokea baada ya basi lililokuwa limewabeba wanafunzi na wazazi kupasuka gurudumu, watu sita wakipoteza maisha yao, huku wengine 13 wakipata majeraha mabaya na kukimbizwa katika hospitali kwa matibabu zaidi.
Teremko wa Josa pale kuna C, tuliweza kupata gari ya Brazil imeanguka iliyobeba wanafunzi wa Dr. Aggrey, na tulipofika kwa ukweli tuliweza kuanza kurescue wanafunzi hapo na hapo. Tulianza kutafuta wale wameumia sana, serious injured. Tukapata wanafunzi watatu tukaweka kwa gari.
Alipoongea na simu hivi aka happen akaona kwamba tayari gari inafanya nini? Speed maanake mimi kinipita ilikuwa na mbio. Ilikuwa na mbio na kulikuwa na kelele. Hizi kelele za wanafunzi. Unajua zile mbwembwe za wanafunzi. So I don't know, maybe zimefanya pia maybe aka lose concentration na simu pia vile vile. So tu ni ajali, tunasema tu pole kwa wale ambao.
Wanafunzi hao walikuwa wanaelekea nyumbani baada ya bweni moja katika shule yao kuteketea na kupelekea shule hiyo kufungwa ghafla, huku wanafunzi wakitakiwa kurejea nyumbani kwa muda wa siku 3.
Sasa jana tena ilitokea usiku kama saa 1, stima zilipotea, alafu baada ya muda mchache tukaona bweni liko kwenye moto. Lakini ningependa kusema kwamba hapa shuleni tuliweza kudhibiti ile shida, hali ya kawaida kimasomo inaendelea.
Waziri wa Elimu Julius Migos kupitia mtandao wake wa kijamii ametuma risala za rambirambi kwa familia za wanafunzi waliopoteza maisha yao na kuwatakia afueni ya haraka wale ambao wanaendelea kupata matibabu kwenye hospitali. Mary Kyalo, Undugu TV.